Ndio amefariki. Kwa aliyefariki ni dereva.
Dereva alikuwa anaendesha ni kondakta.
Kwa kweli waliokuwa wamekaa mbele wamesema kwamba ilikuwa ni mwendo kasi, sababu si unajua ni ile usiku kwamba tulikuwa sasa mtu unataka kusinzia au ufanyaje. Mara nikashtuka nikasikia tu hey, ile kusikia kelele hivi, kuja kufumbua hivi macho tayari ile Coaster ikawa imesha ivaa ile nani ile Fuso ambayo ilikuwa mbele nani na lori.
Hali za wenzenu zikoje?
Kwa kweli kwa sasa hivi dereva na konda ndo tumepewa taarifa wamefariki, lakini wengine majeruhi wanaendelea vizuri, wako wodini, na wengine wenye majeruhi madogo madogo tuko hapa tunapata huduma ya kwanza.
Kitokea bwana ni yule jamaa mwendo wake ulikuwa resi sana, umeona, nakuja kupiga fuso nyuma yake. Maana alikuwa anataka ile gari ile, alikuwa anataka kuikwepa kwenye mkono wa kushoto ambao ni kwenye upande wa siti yake, lakini alishindwa kulingana na mwendo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani dereva wetu wa Coaster ndo alikuwa na makosa, alienda kuipiga fuso kwa nyuma na sisi kupata ajali yote. Mimi unavyoniona nilikuwa kwenye siti ya nyuma kabisa, lakini nilirushwa mbele, yaani nilirushwa mbele karibu na dereva, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ndo kama hivi unavyoona.
Natokea Dar, tulikuwa tunaelekea Dodoma. Ajali ilitokea mida saa 10. Dereva alikuwepo mwendo kasi, yaani gari ilimshinda ni kukwepa, kwa sababu gari ilikuwa inaenda sana kwa kasi. Alipotaka kutoka kulia ikamshinda, akataka kutupeleka mtaroni, pale ndo kajiingiza kwenye fuso.
Naitwa Joyce Kiwale, nilikuwa supervisor wa usiku. Kwa hapa niko kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali. Pata simu kwenye muda wa saa 11 kama na robo kwamba kuna ajali imetokea Nanenane, Coaster na lori. Lakini katika kuuliza tuliambiwa kwamba lori lilikuwa mbele, Coaster ilikuwa nyuma. Kwa hiyo sasa katika kuovertake bahati mbaya akakutana kuna gari nyingine. Kwa hiyo wakati wa kurudi bahati mbaya kaigonga lori kwa nyuma. Kwa hiyo majeruhi tuliowapokea hapa tumepokea majeruhi 17, watatu wamelazwa, wawili wamefariki wakiwa wanapatiwa matibabu. Hawa 12 wametibiwa kawaida, kwa hiyo wameruhusiwa.